السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المؤمنين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل شأنه، إنه قد فاز المتقون. فتأكيدا لما مضى في التحذير من البدع والضلالات، رأينا أن نذكر أنفسنا بما يتعلق بالنهي عن الابتداع في الدين، عملا بقوله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika masiku yaliyotangulia palielezwa hapa kwa kina kuhusiana na baadhi ya anwaa za bid'a kama almawalid na nyinginezo, na pengine hilo litaendelea insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mimi nitapenda kutilia mkazo kwa kuangalia hali za wema waliotangulia salafu salih, namna walivyokuwa wakali katika mlango wa alibtidaa, mlango wa kuzua katika dini, kwa sababu inapozungumzwa habari ya bid'a ikasemwa vibaya kwamba ni jambo lisilofaa katika Uislamu, baadhi ya ndugu zetu na baadhi ya watu ambao hawajishughulishi na ilmu wanaona kama ni mambo ya ushabiki na upinzani na ni mambo ya kiwahabi, na baadhi ya mashekhe wakawadhanisha watu wasiosoma ya kwamba jambo la bid'a ni jambo halina shida, ukitaka wewe unaweza ukaweka tu, kuna ibada unaona kwamba ni muhimu unaweza ukaileta katika Uislamu. Mambo ya bid'a ni mambo ya kiwahabi, kana kwamba vile bid'a ilikuwa haina shida, kana kwamba vile bid'a inaruhusiwa katika Uislamu, lakini al-amru laysa kadhalik. Kwa hiyo tutaona namna gani salafu salih min as-sahabati watabi'ina faman ba'dahum, namna walivyokuwa wakali kuhusiana na bid'a, kadhalika na ahlul bid'a. Kwa hiyo hatutoingilia sana katika kutaja nusus mbalimbali kuhusiana na jambo la bid'a, kwa sababu zimetajwa sana. Kwa hiyo tutataka kuangalia wale wema waliotangulia namna gani walifahamu bid'a. Je, ni kweli kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba kuna bid'a nzuri, kuna bid'a mbaya? Katika Uislamu hakuna nafasi hiyo. Hata kama unaona kwamba mawazo yako ni mazuri, tutakushukuru kwa mchango wako, kwa mawazo yako, lakini hauna nafasi ya kuweka katika Uislamu ibada, hata kama utaona ni nzuri. Yakulu jalla sha'nu, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-An'am, hakika wale ambao wameigawa dini yao, farraqu dinahum wa kanu shi'a, na wakawa ni makundi mbalimbali wenye kutofautiana kwa sababu ya kugawa dini yao.
Watu hawa ni watu gani? Allah akasema lasta minhum fi shay, ay anta bari'un minhum, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko mbali na watu hao katika kuzusha na kuweka, sababu kuna tafsiri mbili hapa. Al-Imam Al-Qurtubi amenukuu maneno kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala hum ahlul ahwa'i wal bid'ah. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema hao ambao wamegawa dini yao, wakanu shia, ni ahlul ahwa, ni watu wa kufuata matamanio yao, vile nafsi zao ambavyo zinataka wanafuata hivyo. Kadhalika watu wa bid'a wataingia hapa katika wale ambao wamegawa dini yao, wakanu shi'an. Kwa hiyo jambo la bid'a si jambo zuri, na bid'a ni maarufu, inafahamika ladaikum, wa min babi tadhkir la ba's. Qala al-imam الشاطبي رحمه الله تعالى: البدعة طريقة في الدين مخترعة تضاهي الشريعة. Bid'a inakusudiwa ni njia, ni mfumo ambao umewekwa katika dini. Kwa hiyo ikizungumzwa bid'a hatuingia mambo ya almubahat kama magari na vinginevyo, kwa sababu inazungumziwa dini hapa. Ni tariqatun fi dini mukhtara, ni njia au mfumo ambao umeweka katika dini, dini hii ya Kiislamu. Tena tudhahi sharia, ukiutizama ule mfumo na ile njia kama inafanana na sheria hivi, kama vile watu kwamba hapa tumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twamtaja, twasoma Qur'ani. Ukilitizama kama ni jambo la dini vile linafanana na lengo lao, yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud lillah, lengo lao ni kule kupea sana katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaona wale ambao hawafanyi kama wao wanazembea, kwa hiyo wanataka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweka na kasida zao, asiyempenda Mtume kafiri, wakazungumza maneno ya ajabu kwa sababu waona wao wanampenda sana Mtume alayhi salatu wasallam kwa kufanya kwao ibada yao hiyo. Lakini hiyo itakuwa ni bid'a kwa sababu haina asli katika Uislamu. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kama fil Majmu', anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wal bid'atu kullu ma lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu, na bid'a ni kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakuliweka katika sheria ya Uislamu, hakuna mafunzo yake, mafunzo kama hayo hamna katika Uislamu. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam hakuyabainisha katika sunna wala hakuweka kwamba hiyo ni ibada, hiyo itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kitapimwa hapo, uko wapi muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada hiyo? Ikiwa mpaka chooni watu wameelekezwa, haya ibada ambayo wewe wasema ni ibada adhim, tena asiyeifanya mnasema anakuwa kafiri, muongozo uko wapi wa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam na fahamu salaf, wao walifanya vipi? Kama hakuna itakuwa ni bid'a. Waqala aidha falbid'atu ma khalafa alkitaba was-sunna au ijma'a salafi al-umma. Akasema pia Ibn Taymiyyah rahimahullah, na bid'a ni kila ambacho kimekhalif, kimekwenda kinyume na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kimekwenda kinyume na ijma' ya salafi al-umma, wale wema waliotangulia masahaba ridwanillah alaihim, kadhalika tabi'un, walisoma hizo ayat ambazo wewe waona ni ushahidi wa hiyo bid'a yako, lakini wao wakaona kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anaswaliwa kama hivi, anaadhimishwa kama hivi, anafurahikiwa hivi, alafu wewe ukaona kwamba vile walivyowafikiana wao juu ya kumuadhimisha Mtume alayhi salatu wasalam kwamba vile si sawa, ukaja na mfumo wako maalum, huo unakuwa ni mukhalafa wa ijma' ya salafi al-umma, itakuwa ni bid'a. Qala ka aqwali al-khawarij wal-rawafidh wal-jahmiya wal-mu'tazila wal-qadariyya, mfano wa yale ambayo bid'a ni mfano wa yale pia ambayo wanafanya al-khawarij katika itikadi zao, kadhalika mashia makadaria na wengineo katika tawaif alizozitaja hapo. Pia akasema wakalladhina yata'abbaduna Allah birraqsi walghina'i fil masajid, na mfano wa bid'a pia ni kama wale ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kucheza na kuimba katika misikiti, watu wakapiga madufu hapo wakafurahi. Hiyo ni bid'a, kwa sababu ibada kama hiyo haifahamu Mtume alayhi salatu wasalam, haifahamu Abu Bakar Siddiq, haifahamu Umar, haifahamu Uthman, Ali wala wengineo katika masahaba tabi'un, hawaijui. Hiyo ni ibada yako wewe, itakuwa hiyo ni bid'a. Katika maelezo ya bid'a taarifu yake natosheleza hapo. Almuhimu nataka kuonesha ya kwamba albid'a ni jambo baya, na Mtume alayhi salatu wasalam amelizungumza katika hadithi mbalimbali, wa minha man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote yule mwenye kutenda matendo yoyote. Na hapa kuna nakira fi siyaq ash-shart, inafidisha ujumla umum, ya kwamba matendo yoyote utakayofanya wewe, mamoja uyaone ni mazuri, Uyaone yako vipi, lakini man amila amalan laysa alayhi amruna. Kwa hiyo ukituambia hapa kuna bidaa zingine zinazotoka katika hadithi hii, utakuwa unadai kwamba hiyo ni takhsis. Katika elimu ya usul fiqh inafahamika ya kwamba itakapokuja kauli ya ujumla, hukumu ya kuenea, hakuna kitakachotufanya tuondoke kwenye hukumu hiyo mpaka ije dalili ya kututoa hapo. Walaysa hunaka dalilun yukhasisu hadha alhadith, hakuna dalili itakayotutoa hapo. Kwa hiyo kila amal ambayo hakuna mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasalam juu yake, fahuwa bid'ah, amali hiyo itakuwa bid'ah. Walamma fahima salaf hadha alhadith shaddadu fi hadha albab. Salafu salih walivyoelewa kwamba bid'a zote ni mbaya kama tutakavyoona, wakawa wakali kwa ahlul bid'a na bid'a zao. Naqala al-Imam Ibn Sa'd fi Tabaqat, Ibn Sa'd ametaja katika kitabu chake Tabaqat maneno kwa sanadi yake mpaka kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, qala radhiyallahu ta'ala anhu, inma ana muttabi'un wa lastu bimubtadi'. Anasema Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, hakika si vinginevyo mimi ni mwenye kufuata, nitafuata kitabu na sunna, mimi si katika wenye kuzusha, wenye kuweka ibada, hata kama ataona ni nzuri, maadam haipo katika kitabu na sunna hawezi kuiweka. Qala fa in ahsantu fa'inuni, ikiwa nitapatia nikaafikiana na kitabu na sunna nisaidieni katika hilo. Wa in zightu faqawwimuni, na ikitokea nimekwenda kombo, nimeiacha haki, nimeacha kitabu na sunna, basi niwekeni sawa. Huyo ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kipenzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, bora wa umma, ameshuhudiwa kwamba atapata pepo siku ya kiyama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anasema nikiwa nimepondoka nikaiacha haki niwekeni sawa. Huyo shekhe wako wewe, mwalimu wako wewe, ambaye waona bidaa hiyo, maana ukimwambia utasikia ah, wewe wajua sana kumshinda shehe fulani. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala ajua yeye aweza kuteleza, akasema ikiwa nitateleza nikaiacha haki niwekeni sawa. Huyo shekhe wako je, mimbabi aula akiteleza awekwe sawa. Kwa hiyo jambo la bid'a kama anavyosema Abu Bakar Siddiq, anasema walastu bimubtadi'in, na mimi si mwenye kuzua, ajua kuna watu watazua. Kadhalika Al-Imam Tabarani rahimahullah ametaja athar kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wal athar ma'ruf kadhalik, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni na wala msizue, hata kama unaona ni nzuri, kuna ubaya gani? Si Qur'ani, usizue. Faqad kufitum, kwa sababu mshatoshelezwa nyinyi, yale ambayo walitangulia kuyafanya salafu saleh yashatosha hayo. Qala kullu bid'atin dalala, akasema kila bid'a ni upotevu. Angesema tu fuateni na msizue isipokuwa mazuri, lakini akasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Ukiona jambo ambalo wewe waona kwamba kuna ni wema, muda wa kuwa hawakuona wale, halitokuwa ni wema, hiyo itakuwa ni bid'a na itakuwa ni upotevu. Kadhalika baadhi ya mashekhe ambao wanadai kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya, sisi tuwaambia kwamba kuna kaida aliyotokea Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, na yeye alijua kuna watu kama hawa watakaokuja kusema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Al-Imam Ibn Battah katika Al-Ibana, kadhalika al-Imam Al-Baihaqi fi al-Madkhal ametaja athar kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, amelazimiana na Mtume alayhi salatu wassalam, bali yeye katika masahaba ambao Allah amesema radhiallahu anhu wameridhiwa. Sasa yeye anatupa kanuni kwa kusema kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Wa in ra'aha an-nasu hasana, ijapo wataiona watu kama ni nzuri. Huyo ni Abdullah ibn Umar. Sasa shekhe wako wewe ambaye hatujui peponi ataingia au haingii, akwambia kuna nzuri, na huku kuna Abdullah ibn Umar sahaba atuambia bid'a zote ni upotevu, hata kama watu wakiziona ni nzuri. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Sasa wewe chukia, kasirika, toka mapovu, ongea sana. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Man muqaddam? Tutamtanguliza shekhe wako au Abdullah ibn Umar ambaye yeye ni Mwarabu, afahamu hizo kullu asijua zote kuliko shekhe wako, lakini asema hata kama mkiona ni nzuri itakuwa ni upotevu. Tutafanyia kazi maneno ya nani? Sasa labda utokee utuambie pia huyo Abdullah ibn Umar hata kama ni sahaba naye Wahabi, utakuwa na ujielewi sasa, utakuwa na matatizo. Alimuhimu, hao ndo masahaba wanaona kwamba bid'a zote ni upotevu, na sisi tumeambiwa tufuate njia zao, tufuate kama Allah alivyosema walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaofuata hao kwa wema radhiallahu anhum waradu an. Ukitaka kuridhiwa na Allah fuata ufahamu wa as-salafu salih. Kadhalika Hudhaifa ibn al-Yaman, na athara ametaja al-Imam ad-Darimi fi Sunan, alifahamu pia watakuja watu kama hawa, akasema kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin fala tata'abbadu biha. Kila ibada, ibada yoyote, kwa hiyo maulid, khitma, sijui kuomba dua pamoja, chochote sami mashi, chochote utakachokiona wewe kama ni ibada, muda wa kuwa lam yata'abbad biha ashabu Muhammad, hawakumwabudu Allah kwa ibada hiyo, hawakuona masahaba kwamba hiyo ni ibada, ikiwa ni hivyo fala tata'abbadu biha, basi msimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hiyo. Limadha? Qala fa inna al-awwala lam yada' lil-akhir maqalan, kwa sababu wale wa mwanzo hao masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam hawakuacha chochote ambacho kinahitajika katika umma huu isipokuwa kiliwekwa wazi, kwa sababu wao walichukua dini imekamilika kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam na wakaifanyia kazi sawa sawa. Kwa hiyo wale hawakuacha chochote. Kwa hiyo ibada yoyote utakayofanya wewe, swali la kwanza tutakuuliza, ibada hii wameifanya vipi masahaba? Hamna shida, lakini sawa hata kama kufanya kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin fala tata'abbadu biha fa inna al-awwala lam yada' lil-akhir maqalan. Hakadha yaqulu Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Tuambie na yeye Wahabi pia sema hivyo kama watu watakuja kusoma kwako. Kwa hiyo hao ndo masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wanavyoizungumza bid'a. Kadhalika wale ambao walikuja baada yao kama vile Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, anazungumza, aliandika, al-Imam Abu Daud amepokea athari hii, aliandika risala kumwandikia mtu mmoja akamwambia, usika bitaqwa Allah, na kuhusia wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, waliktisadi fi amri, na kufanya ukati na kati, usivuke mipaka sana wala usizembee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wattibai sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuhusia pia wewe kuifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa tarki ma ahdathahu almuhdithuna ba'da ma jarat bihi sunnatu, lakini pia nakuhusia wewe kuacha kila ambacho, watarki ma bal mausuli hiyo pia katika alfadhul umum, na kuacha kila ambacho wamekizua wenye kuzua baada ya kuwa ishatulizana na ishapita sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, chochote kitakachokuja acha. Huyo ni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anhu. Kwa hiyo watu walielewa kwamba bid'a iko namna hiyo, kila kitakachozushwa kitakuwa ni bid'a na hakitofaa kufanyiwa kazi, na atakayefanyia kazi atakuwa anakwenda kinyume na alkitabu wa sunna. Ndio maana salaf maneno yao yakawa makali kuhusiana na bid'a. Yaqul al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Sufyan ath-Thawri anasema bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko maasiya. Yani Ibilisi akimuona mtu anakunywa sana pombe na akamuona mubtadi, anafurahi sana anapomuona mubtadi, kwa sababu wajua huyu mnywa pombe kuna siku anaweza akatubia, anaweza akaacha, lakini huyu mtu wa bid'a yeye aona afanya kheri. Kwa hiyo unapomkataza aona kama umkataza asimche Allah, hawezi kukuelewa. Qala al-ma'siyatu yutabu minha, akasema maasiya watu humuomba Allah msamaha, watu wanatubia kuacha hayo maasiya, lakini wal bid'atu la yutabu minha, lakini bid'a, mtu wa bid'a hawezi kutubu. Siku zote atazungumza, tuache ibada, tuache kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam, tusiswali. Lugha zao ndo hizi, hawawezi wakati. Kwa mtu wa bid'a sheitani amfurahia zaidi, kwa sababu anajua kwamba huyu ataenda hivi mpaka afe, lakini mtu wa maasi anajua pengine anaweza akabadilika. Kadhalika Sufyanu Thauri pia akasema man sami'a mubtadi'an, yeyote yule atakayekwenda kumsikiliza mtu wa bid'a, lam yanfa'ahu Allahu bima sami', hato Allah hatomnufaisha kwa hicho alichokisikia. Ukienda kusikia kwa mtu wa bid'a huwezi kupata manufaa, huwezi ukapata manufaa kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa mtu wa bid'a. Qala waman safahahu, na yule ambaye atapeana mkono na mtu wa bid'a akamfanya rafiki yake, anatembea naye, faqad naqadha al-islama urwatan urwa, mtu huyo kama ni mtu wa sunna anatembea na mtu wa bid'a anamfanya ndo rafiki yake, atakuwa ameufisidi na kuuharibu Uislamu kidogo baada ya kidogo. Maana watu wataona mbona yule shekhe pengine hana shida, mbona watu wako naye, kama bid'a yake pia inafaa, wataona hivyo. Lakini watu wa bid'a si watu wa kufurahia wala si watu wa kuwachekea, kama anavyosema Imam Al-Qahtani, usikutane na mtu wa bid'a isipokuwa kwa uso wenye hasira, kama uso wa yule malaika Al-Malik Yule ambaye ni khazini wa moto wa Jahannam atakuwa yuko pale anasimamia moto wa Jahannam. Yule malaika wakati wote amewakasirikia wale watu wa motoni. Hivyo hivyo na wewe atakikana ukikutana na mtu wa bid'a umkasirikie tu. La talqa mubtadi'an wala mutazandiqan illa bi'absati malik al-ghadban. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahabatihi wa man ittaba'a sunnatahu waqtada. Amma ba'd, ikhwat al-iman, laqad kana al-imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala shadidan ala al-bid'i wa ahliha, fawa ajaban lihaula alladhina yaz'umuna ittiba'ahu wa yantasibuna ilayhi wa fi al-haqiqati hum mukhalifuna lahu. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ni katika maimam waliokuwa wakali kuhusiana na bid'a na watu wake. Sasa utastaajabu kuwaona ndugu zetu wanavyojinasibisha, maulidi hayafai, sawa, sisi mashafi, kana kwamba vile Imam Shafi ajua maulidi, kama Imam Shafi aunga mikono yale anayoyafanya wao. Jamani, hakuna kuleta al-Fatiha baada ya swala, sisi mashafi. Kwani Imam Shafi aliwahi kuleta al-Fatiha baada ya swala? Au nani katika masahaba au tabiuna alisema baada ya swala al-Fatiha? Nani? Hakuna. Lakini tukwambia sisi mashafi, kana kwamba ushafi na yale wanayofanya yanaendana, ni vitu viwili shatana baina al-mashriq wal maghrib. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amenukuliwa na al-Imam al-Baihaqi katika Manaqib Shafi'i akisema maneno haya, qala la an yalqa Allah al-'abdu bikulli dhanbin khala ash-shirka billah khairun min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa. Anasema Imam Shafi'i, mja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ukifa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na madhambi yote, mzinifu wewe, pombe umekunywa wewe, yani hakuna dhambi ambayo hujaifanya, lakini usipokuwa ushirikina au kumshirikisha Allah. Sasa ukifa wewe ukaenda kwa Allah na hayo makosa yasiyokuwa shirki, anasema hilo ni bora zaidi kuliko kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na wewe una bid'a za al-ahwa. Alikuwa anakusudia ashabul kalam, wale ambao wanatumia akili zao almantiq na falsafa katika kufasiri nusus za kitabu na sunna, kama walivyo wanafahamika. Al-Imam Shafi'i na wanafunzi wake walikuwa wao wanafahamika. Amenukuliwa kutoka kwake namna akifasiri ayat katika kitabu cha Allah, akizipitisha ayatu sifat kama zilivyokuja, Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kama walivyokuwa salafu salih. Lakini hawa wenzetu wakaingia katika ilmu al-kalam wal mantiq na wakapea katika hilo, wakazitafsiri ayat sifat kwa kutumia akili zao na wakaona kwamba hiyo ndio ilmu. Sasa Imam Shafi anasema watu kama hawa, kuliko ukafa na hali hiyo ya kuwa wewe min ahli al-kalam, min ahli al-mantiq, tuawilu ayat sifat biaqlika ant, anasema jambo hilo ni baya zaidi kuliko yule ambaye atakufa akaenda kwa Allah hali ya kuwa ana madhambi yote isiyokuwa ushirikina. Kadhalika al-Imam Abu Nuaim ametaja maneno kutoka pia kwa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, anasema hukmi fi ashabi al-kalam an yudrabu bil-jarid wa yuhmalu ala al-ibl wa yutafu bihim fi al-bilad wal-qaba'il wal-ashair fayuqalu hadha jazaa'u man taraka al-kitaba was-sunnah wa akhadha fi al-kalam. Anasema Imam Shafi, hukumu yangu mimi, fatwa yangu kwa ashabu al-kalam, watu wa falsafa hawa wanaokuja Rahman ala arshi stawa, anasema hapa staula hapa, wajaa rabbuka wajaa rahmatu rabbik, watu kama hawa hukumu yangu, anasema kwanza an yudrabu biljarid, wapigwe kwa matawi ya mitende, watandikwe fimbo na viongozi, hilo halitoshelezi. Wayuhmalu ala al-ibil, na wabebe juu ya ngamia, kama sasa hivi ina maana wazungushwe na magari, pengine magari ya wazi, watu wawaone. Wayutafu bihi min alqabail wal ashai, wazungushwe kwa makabila na kwa ndugu zao, alafu paseme hadha jazaa'u man taraka alkitaba wa sunna, haya ndio malipo ya yule ambaye ameacha kitabu na akaacha sunna, wa akhadha fil kalam, na akachukua katika ilmu al-kalam. Anaambiwa hapa Ar-Rahman al-Arshi istawa, unajua sio hivyo, ukisema kwamba al-Arshi istawa itakuwa kuna hivi, atumia akili zake. Watu hawa takana wapigwe, wabebe juu ya wanyama, wazungushwe katika miji. Huyo ni nani? Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Al-Marwazi ametaja katika As-Sunnah athar kutoka kwa Abu Idris Al-Khawlani rahimahullah, anasema la an ara fil masjid naran La astati'u itfa'aha ahabbu ilayya min an ara fihi bid'atan la astati'u inkaraha au taghyiraha. Anasema Abu Idris al-Khawlani, mimi hapa kuona moto msikitini, msikiti unaungua, unawaka, unateketea, jambo hilo kwangu lapendeza, yani ni kwamba ni jambo jepesi kuliko kuona bid'a msikitini inafanywa alafu siwezi kuibadilisha. Kuwa kama moto unawaka na siwezi kuuzima, kila nikijaribu siwezi, msikiti unateketea, hilo kwangu jepesi kuliko kuwa kuna bid'a yafanyika msikitini alafu siwezi kuibadilisha. Hilo ni baya zaidi, kwa sababu msikiti ukiteketea watu watajenga tena, lakini bid'a ikifanywa na hamwezi kuibadilisha, kwa sababu miongoni mwa sababu itaendelea kubakia na watu watamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiona hiyo ndio dini, kumbe wanafanya kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipendi bali anakikasirikia. Hao ndio salafu salih. Kwa hiyo swala la kupinga bid'a si wahabi. Kadhalika Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, na yeye anasema idha ra'aita mubtadi'an, utakapomuona mtu wa bid'a fi tariqin, katika njia, wewe unatokea hivi na yeye anakuja, qala fakhudh fi tariqin akhar, wewe badilisha njia na wewe pita kwingine, pita huko, achana naye kabisa, usipite kule anakopita yeye. Qala wala yurfa li sahibi bid'atin ila Allah amal, walikuwa wakale anasema na wala hakuna matendo yoyote yanayokwenda kwa Allah katika matendo ya watu wa bid'a, wafanye khairi watakavyofanya, Allah hayanyanyuliwi matendo yao kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kama asiye tujazungumza, lakini angalia salafu walivyokuwa. Kwa hiyo si wahabi hapo. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, waman aana sahiba bid'a, na yeyote atakayemsaidia mtu wa bid'a, faqad aana ala hadmi alislam, atakuwa amesaidia katika kuuvunja Uislamu. Usimsaidie mtu wa bid'a, kwa sababu utakuwa umesaidia katika kuuvunja na kuuangamiza na kuuteketeza Uislamu. Kwa kumalizia, Al-Imam As-Suyuti Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bit-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida' alikuwa akitaja anwa mbalimbali za bid'a, aina tofauti. Akasema wa min dhalik, na miongoni mwa hizo bid'a zilizozushwa, wa min dhalika, na miongoni mwa hizo bid'a ambazo zimezushwa na kuingizwa katika Uislamu, qala ar-raqs, ni kucheza, wasamaa, samai, kadhalika walwujd, na kupandisha midadi. Watu wakawa wapandisha midadi, wapiga filimbi, wacheza, watikisika, wanamdhukuru Allah, wanamsifia Mtume. Hayo wanasema hayo ni katika bid'a, ni katika mambo yaliyozushwa. Huyo ni nani? Al-Imam As-Suyuti. Sasa tufanyaje? Qala wa fa'ilu dhalika saqitul muru'a mardudu shahada asi lillahi wa lirasuli. Na mwenye kufanya hayo, ukimwona mtu akata viuno, acheza ngoma, mtu atikisika, apandisha midadi mpaka azimia, watu kama hao saqitul muru'a, heshima yao wao umeondoka, si watu wa kuheshimiwa. Hivyo nasema Suyuti. Tena marududu shahada, na ushahidi wao usikubaliwe. Kama kuna kesi mahakamani, kuna watu Waislamu watakana wakatoa ushahidi, watu kama hawa hawafai kwenda kutoa ushahidi, na hilo halitoshi, asi lillahi wa lirasuli. Lakini pia wao wanahesabika ni wenye kumwasi Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Itakutosha maneno ya Imam Al-Auza'i kama alivyonukuu Abu Nuaim kadhalika fi al-Hilya. Qala rahimahullahu ta'ala, na hii ni taslia kwa ahli sunna wal jamaa, watu wasema watakavyosema bila tutazipinga. Qala rahimahullah, isbir nafsaka ala sunna. Al-Auza'i anasema isubirishe nafsi yako juu ya sunna, kwa sababu ukifuata sunna utasemwa jadida, wahabi, mutashaddidun, utapewa majina mabaya mabaya. Subirisha nafsi yako juu ya sunna. Waqif haythu waqafa alqaum, nasimama pale waliposimama hao wema masahaba. Kama waliona kwamba hii inatafsiriwa hivi, na wewe ona hivyo hivyo. Walimfurahikia Mtume alayhi salatu wasalam kwa hivi, na wewe fanya hivyo. Walimswalia Mtume alayhi salatu wasalam kwa kusema hivi, na wewe fanya hivyo. Kaif haythu waqafa alqaum wa qul bima qalu, nasema yale ambayo walikuwa wakisema wao. Kwani aya walisoma Arrahman ala al-arshi istawa, wao walisema vipi hapa? Walisema istaula? Aljawabu la. Basi vile walivyosema na wewe sema hivyo. Wewe na Imam al-Auza'i tuambie na huyu Wahabi pia. Qala wa kuffa amma kafu anhu, najizuie na kile ambacho wao walijizuia kukiacha hicho. Kama wao hawakubadilisha zile ayat wakatafsiri vingine, na wewe jizuie usifanye hivyo. Wasluk sabila salafika salih, Napita lazimiana wewe na njia ya wema waliotangulia, fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwa sababu kile ambacho kiliwatosha wao kinakutosha na wewe. Vile ile dini walioitekeleza wao ndio ya kutosha wewe, kwa sababu radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah amewaridhia wao kwa kile walichokifanya. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.